Mume wangu,
Mbona wewe unakuja mikono mitupu? Eh? Zenye nilikutuma viko wapi? Mimi si nilikutuma uende kuemea wewe. Mbona unakuja mikono mitupu? Ona wewe usiniletee hasira mimi.
Baby, naomba unisikilize.
Nikusikilize nini? Mimi acha.
Baby, basi sawa. Si unakataa kunisikiliza? Okay, fine. Basi kama hutaki kunisikiliza, acha mimi nitulie zangu.
Wewe njoo hapa. Naambia nani? Njoo hapa. Nipe pesa zangu. Nipe pesa zangu mimi si nilikushinda kuwe kuemea. Wewe unatembea tembea tembea pale hivyo unarudia mikono mitupu. Yaani kuzunguka zunguka ili wanaume wakuone. Sawa, nipe pesa zangu mimi nijendee kuemea. Nipe.
Ila mpenzi, wewe si unajifanya hutaki kunisikiliza ili nikwambie nini nimefanya na zile pesa.
Haya, sema kama una kitu cha kusema hapa. Okay, nakupa sikio, sawa?
Baby, mimi nimebeti.
Eh?
Nimebeti.
Umefanyaje?
Nimebeti.
Maskini ya Mungu. Sasa wewe umebeti? Haya, nikwambie. Wewe unabeti pesa zangu, unabeba kubeti wewe?
Kwani ulitaka nibeti pesa za nani?
Hey! Hey, wewe unataka mimi nianze hasira hapa hapa ili tupigane wewe? Unataka kwamba mimi tupigane sasa? Nipe pesa zangu. Si unabeti? Nipe pesa zangu. Mimi nilikutumu beti wewe? Mimi nilikutumu beti? Wona, mimi nilikutumu beti.
Akili zangu tu mume wangu.
Akili za nani?
Zangu.
Yaani mimi sikutumu beti, akili zako zinakuagiza uende kubeti.
Kwani
Hivi mwanamke, mimi nakuomba please, unajua pesa zinanisumbua kuzipata, sawa? Lakini wewe unaenda kubeti. Kwa hiyo
Kwani baby, kubeti ni vibaya?
Yaani kubeti si vibaya?
Hamna.
Kibaya kipi sasa?
Kibaya kuliwa.
Yaani kibaya Haya safi.
Kuliwa.
Hii manake hivyo hakuliwa wewe.
Mimi tena. Mimi mkeka wangu nimeumaliza vizuri sana.
Mkeka wako umeumaliza vizuri?
Yeah.
Eh? Yani habari njema hiyo. Sawa? Okay, sawa. Mkeka umeumaliza mzuri eh?
Yeah.
Wewe njoo tu tuongee wakati tunaketi keti hapa.
Tatizo yako na hasira sana wewe bwana wewe.
Unajua basi pesa si unajua manake. We mwanaume na pesa tunakimbia. Prrr, unaenda kuanzia asubuhi mpaka mchana, mchana mpaka magharibi. Yaani unakimbia nyuma ya nini? Ya pesa.
Wewe huwa nakwambia kila siku kuu unapunguza kwanza hasira, umsikilize mkeo.
Kuna wakati ukiwasikiliza wake wa watu kweli.
Nisikilize sasa. Wewe umenipa 10,000 ya kuemea.
10,000 Ndiyo maana yake. Yaani umeleta mengi sasa. Eh? Niambie usinicheleweshe. Umeleta kifurushi cha pesa.
Acha kwanza sasa nikuonyeshe tatizo yako, haunisikilizi.
Yako.
Sio hapa bwana.
Aya, basi tulia. Mrembo wangu. Kipuchu. Ondi matio chuchu. Sawa. Ona basi ngoja miguu nitie hapa. Nisikilize habari njema kutoka Galilaya.
Subiri kwanza nikuonyeshe.
Ndio.
Hebu gusa hapa.
Siko ndani huko.
Wewe gusa hapa.
Mambo ya kugusa ndani tena. Tuko nje kweli.
Tatizo yako sasa nimekwambia hutaki kunisikiliza.
Basi.
Gusa, gusa kwanza.
Yamo ndani.
Wewe gusa humu. Gusa.
Niguse ndani.
Gusa. Gusa. Ah, bwana, usiingize mkono ndani sana. Kwani wewe usikii pesa hapa karibu?
Pesa ziko pembeni.
Hapa hapa karibu, sio uguse mle kabisa.
Nasikia upepo wa pesa hapa.
Kwani hujazisikia?
Eh?
Hii.
Ii, wewe.
Amna, usiguse mbali.
Eh?
Tukia ni hesabu.
Hesabu.
Unajua vitu vya hisabati kweli sijui. Lakini hapa hapa kwa pesa. Kwa pesa. Hata kweli mambo ya kuhesabu. Mungu tu. Wewe. Za kubeti hizi.
Za kubeti.
1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mbona ni unatumia ngapi tu?
10,000 tu. 10,000.
Kubeti. Chukua hizi. Rudia pale pale kituo cha kubeti sasa. Ubeti tena. Hata ukitoka pale unakuwa nakupa ngapi? Hapa naeneza 20. Maanake utaleta hizi hizi mara mbili.
Mara mbili.
Mara mbili. Sawa. Lakini kweli uangalie usiliwe.
Kwani uniamini?
Wewe nakuamini kwa sababu haya yote yametokea mimi kuyajua. Yeah. Sawa.
Wewe niamini tu, sijali wangu.
Oh, nakuamini. Nakosaje kukuamini? Aya kwanza nilikuwa nayategemea.
Msubiri sasa kwanza. Nipe na hizo pesa.
Hizi?
Nipe.
Wewe uzifanyishe nini sasa?
Kwani wewe unazibeba wapi?
Yaani si mwanaume mimi mwanaume si anapaswa kuweka pesa.
Yaani mimi niende nikabeti, nifaidike alafu nikuletee wewe. Kweli?
Sasa kipenzi changu.
Kipenzi chako wakati ulikuwa unanitukana hapa hujakumbuka kwamba ni kipenzi chako.
Yale basi ni maneno ya kunyoosha mpenzi ili ajue sasa uko na ya alifaidika.
Tafadhali
akapata mwanaume wa busara. Lazima mimi pale pale nilikuwa na kuonesha kwamba mimi niko na busara.
Manake mimi nikabeti nifaidike afu pesa nikuletee wewe. Kweli?
Sasa mimi sinajua mwanaume lidume.
Sasa sikia, tufanye hivi, nipe hizi pesa, chukua hizi, nenda nawe kabeti, mimi sibeti tena.
Wewe
nenda kabeti na mimi nitakusubiria hapa uniletee faida.
Mimi nilikuwa natafuta kazi ya kwako nikaikosa, lakini wewe Mungu anakujalia unapata kazi ya kubeti, unakataa kwenda kubeti. Acha usenge bwana. Wewe nenda kabeti ili nibakie na mifugo yangu niwe naishughulikia. Sawa? Wewe nenda
kajaribu sasa na wewe.
Sababu gani wewe unakata? Mimi sina bahati ya kula.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwanza. Mimi bahati ndio nimeipata mara ya kwanza. Upo serious mara ya pili nitapata tena bahati. Nikilio aje?
Ukiliwa basi. Mambo ya kuliwa hakutegemea. Basi wewe unaenda. Kwanza utapaswa kuliwa kwa sababu nabeba nyingi. Wewe Ukibeba mdogo ndogo sawa.
amna, nisikilize sasa. Sio hivyo, nisikilize. Kwani leo hatutakula? Nipe pesa kwanza niende nikaemee, alafu tutabeti kesho.
Mimi si nilikuwa nakupa 10,000. Wewe unaemelesha hizi pesa zote. Yaani watu wa hizi siku.
Wewe baba unapenda pesa. Yaani ukiona pesa unatoa macho kabisa. Leta hapa kwanza.
Wewe sikiliza. 1, 2, 3, 4, 5. Hizi za kuemea. Hii faida ya familia. Nasikia na mbuzi pale iko natafuta vitu. Wewe nenda tu kahemee. Mpenzi wangu safi, maidoa doa.
Unanionea bure.
Ukitaka kubeti, wewe ubeti tu ili safi.